Ni katika kongamano lililowaleta pamoja waaniaji wa ugavana, useneta na mbunge mwakilishi wa kike wa kaunti na washikadau wengine. Akizungumza alipoongoza shughuli ya kutoa mafunzo ya usalama wakati wa kampeni za uchaguzi, kamishina wa kaunti ya Machakos Rhoda Kanyi, hata hivyo, amewahakikishia usalama wao, akiwauliza kuwaarifu maafisa wa polisi mapema ratiba ya mipangilio wa mikutano yao.
Encouraging all of them to liaise with IEBC, come up with their campaign schedules, and also deposit that with the OCSs or our ward commanders, so that we are able to know that at Kenyatta Stadium we have this person on this day and that person is provided for security. Not that we really want to micromanage you, but we will want to give you security and ensure that you have a peaceful campaign. So we are encouraging them to deposit their campaign schedules with the ward commander or our OCSs so that they are able to be secured. Otherwise,
Eneo la Mavoko limetajwa kama kitovu kikuu ambacho vijana wanatumika kuzua vurugu. Bi Kanyi ameonya kwamba wanaojihusisha na visa hivyo watachukuliwa hatua za kinidhamu.
We are encouraging the youths, especially in Mavoko constituency, that do not be used by politicians to cause chaos, because at the end of the day, we are going to take action. And when we take action against you, and then you will suffer as a person. We are also asking leaders that are aspiring to be, especially members of parliament and members of county assembly in Mavoko constituency. That is our focus for now. We are encouraging you to carry out peaceful campaigns. We are not going to entertain the issue of you using our youths. Some of them are being called goons, but these are our children.
Kando na hilo, ukosefu wa hela kufadhili kampeni zao pia limekuwa donda sugu. Mfano ni Josephine Munyao na Selina Kioko wanaowania kiti cha uwakilishi wa kina mama kaunti ya Machakos. Hata hivyo, wanatoa ombi kwa asasi za usalama kuingilia kati.
Experience hata nyumbani mimi sikai kwa nyumba yangu. Nimehama sababu ya insecurity. Natafutwa, nasikia wewe, watu wanakuja kwangu.
From us, they want money, and when you don't have money, sometimes they talk badly and they can even abuse you. And if you're not strong-willed, you can be discouraged, your self-esteem can be affected. So those are the challenge, and even the lack of money. You know, campaigns are very expensive. Eh? You need money for materials, you need money for mobilization, you need money for moving around. So one of the major challenges is insecurity and lacking money.
Brian Nzioki, Undugu TV.